Kwa siku za hivi karibuni, nikisema kuanzia karibu nusu kipindi cha mwaka huu wa 2024, tumeanza kuona ongezeko la vitendo ambavyo vinaleta sintofahamu kubwa sana katika taifa letu. Ilianza kwa utani, mtoto katekwa, mtoto albino, tukajua kwamba tumerudi kwenye mchezo wa kuangamiza albino. Lakini baada ya hapo likaja wimbi kubwa, watoto wanapotea, kesho yake maiti zinaokotwa, watoto wanapotea, maiti zinaokotwa. Lakini zinaokotwa zikiwa vipi? Zimenyofolewa viungo vya siri. Hii yote inaonyesha kwamba ni ushirikina. Hatukwenda mbali, tukastukia huko Singida kwa mganga wa kienyeji, mwanzo akasema maiti moja, zikaja zikawa mbili, mwisho zikafikia mpaka 19. Lakini baada ya hapo kila uchao huyu atambeba mpenzi wake, kesho mpenzi anakutwa amekatwakatwa kiasi cha kwamba huelewi ni kipande gani kimechukuliwa, kipi kimebaki. Lakini yameendelea ni hivyo hivyo, swala zima linakwenda katika picha, mtu anachukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, ina maana ni kama utekaji. Lakini ikifika maiti inakwenda inaokotwa, imenyofolewa sehemu za siri. Sasa hiki ni kitendawili ambacho jamii yetu hapa tulipofika tujiulize, yaani Watanzania tumekuwa washirikina kwa kiasi hiki? Je, ni kwa ajili ya huu uchaguzi unaokuja ndio tumeamua kutafuta madaraka kwa nguvu zote za kutumikia ushirikina? Sasa ikifika mahali kama hapa, nadhani tuache kuishi kwa ndoto. Tunajua kabisa kwamba kwa serikali iliyopo madarakani, kiongozi wake, manake tunasema alipochukua tu akasema yeye anakuja na swala zima la maridhiano, swala zima la kushirikishana na kuona tunatoka vipi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa swala hili lililopo, mimi ninaliona lina sura nyingi. Sura itakuwepo ya kisiasa, sura itakuwepo ya kiuchumi, lakini sura nyingine bado ambayo hatujaijua. Manake kama yule mfanyabiashara wa Songea walikwenda kutafuta utajiri, wameenda wameuana, wamenyofoana. Huku vitoto vinachukuliwa, hatujui. Kuna wale wa Kagera wamenyofoa kale katoto hivyo hivyo, wanasema watauza viungo. Mnunuzi ni nani? Na viungo vile tuamini sio vile za kusema kuna wagonjwa wa figo wanahitaji kupandikizwa. Kama unahitaji kupandikizwa figo, inatakiwa mtoaji na mpokeaji walale wote theater, wafanyiwe operation, inabebwa ikiwa motomoto iingizwe. Sasa huu mchezo wa kubeba sehemu za siri bado ni shida. Sasa kwa hapa ndipo ambapo tunahitaji utulivu mkubwa, tunahitaji ushirikiano mkubwa, tunahitaji kuto kuweka jazba juu. Nadhani kitu tunachotakiwa ni tafakari ya pamoja na kutoka na mkakati wa pamoja. Sasa tukianza tayari hapa tumevurugana. Leo hii asubuhi tayari huko Dodoma kuna familia wanasema wamekuta nala huko, tayari wamekufa ndani ya nyumba, mmoja kachomwa, sijui mwingine anavuja madamu, mama mtu hoi hai kamepona katoto kamoja, lakini nyumba imefungwa milango kwa ndani. Ushirikina, aliyekuwa amefanya hicho kitu ana uwezo wa kuingia na kutoka bila kuonekana, wote hatujui. Hali ni tete na haiko kwamba iko Dar es Salaam, kila mahali tunasikia viko scattered na vimekaa. Sasa hiki badala ya kuja kuongeza changamoto, mimi nadhani ni wakati muafaka viongozi wetu wakuu, na mimi hapa napoongelea wakuu naongelea wenye viti wa vyama vya siasa, wakae chini, wajadili, watutokee na suluhu. Tunaomba wenzetu wa asasi za kiraia wakae chini, wajadili, watutokee na wanashauri nini. Tukae na wenzetu viongozi wa dini, maanake hili la kunyofua viungo ushirikina, sidhani kama kuna dini hapa kwetu Tanzania ambayo inasema ushirikina ruksa. Tukae tuone hawa waamini wetu tunawaweka vipi.